Kwamba familia moja huko Mtwapa imepeleka mgonjwa wao katika afisi za kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power baada ya Kenya Power kwa kile wanachodai kuwa ukosefu wa umeme unaohatarisha maisha ya wagonjwa. Kulingana na familia hiyo, jamaa yao wanapaswa kutumia mashine inayohitaji umeme kwa yeye kuweza kupumua. Na sasa Francis Mtalaki tupate taarifa yake.
Familia ya ajuza huyu mgonjwa kutoka Mtwapa, kaunti ya Kilifi, iliamua kumpeleka jamaa yao katika afisi ya kampuni ya Kenya Power kutokana na kile walichodai kuwa kwa zaidi ya saa 48 baada ya kuripoti ukosefu wa umeme hakuna hatua zilizochukuliwa, na walikuwa na mgonjwa huyu anayetumia mashine hii inayohitaji umeme ili kupumua.
It has really affected me as I have my sister-in-law who really uses nebulizer frequently, and I was really sad and angry today because we had to bring her here at the Kenya Power to try and get electricity so that she can nebulize.
Which I only get a reference number after a reference number and a reference number, and still I get no help or assistance.
Wanasema jamaa yao anahitajika kutumia mashine hii angalau mara 3 au 4 kwa siku na ni sharti aitumie na kumsaidia kupumua. Wanasema kamwe hawataondoka hapa hadi pale kampuni ya Kenya Power itakapotatua tatizo la umeme katika mtaa wanaoishi.
It looks like we'll just have to stay here because around 8, 8:30, that's the time she has to use another dose of the nebulizer. So it looks like we have to be here, and we've been here from 2:30. I don't know about other neighbors, other Kenyans, but we have a neighbor also who has got cancer, and she also uses her medicine with electricity, through electricity. But unfortunately, she's just suffering.
Well, I would like an investigation into this case of mine with Kenya Power. All the Kenya Power staff right here in Mtwapa knows about it. And I would like an update to it because every time I call the customer care, they keep lying to me, telling me that they're on their way. Either they are there and nothing comes. We never receive their services.
Kando na pilkapilka za kumsaidia jamaa yao, wanasema vyakula vimeharibika katika makazi yao na wakazi wengine wamekuwa wakitaabika, huku wakidai kuwa si mara ya kwanza kwa tatizo la umeme kuwakumba katika eneo la Mtwapa.
They keep lying to me as a customer that they are attending to us or they are going to reconnect us. They are doing a main line. Many times we are not even on the maintenance list and we are constantly switched off. We're on an off-on system, which has also burnt one of my TVs.
But this thing has been going on and off. I have a question for Kenya Power. Why do we always have a problem, and why is their customer care always lying to us? Like my sister-in-law has been on the phone, her daughter has been on the phone, and they've been telling us from morning, we are coming, we are on site, we are here, we are just around the house. And this is from yesterday, this morning, up to now. In fact, we came today, we saw the engineer, he said he's coming out, he's going to our place. Up to now, we have not had power. And I'm feeling bad and worried about my sister-in-law because we are going in the dark. She has to use the nebulizer.
Sasa wanataka tatizo hili kushughulikiwa mara moja. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.